Ya, jambo tena wote ambao mnatufuata kwenye kipindi ya kuzungumza kuhusu shida tofauti ama mbalimbali. Na nilikuwa natafuta tuongee sana sana kuhusu chakula. Chakula ni kama silaha kubwa ambayo shetani anatumia kusudi apate kuwaua watu wengi. Alitumia tangia zamani zamani sana. Hata tukikumbuka vizuri, hata Adam na Eva walijaribiwa kwa chakula. Yesu naye pia alijaribiwa kwa chakula. Wana wa Israeli wafanya miaka 400 katika nchi ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu ya chakula, kwa na njaa, walikuwa wanatafuta chakula, ndio wakaenda huko Misri. Nilikuwa natafuta kuambia kwamba chakula ni kama silaha kubwa sana, silaha kubwa sana. Hata hivi kuna watu wengi wanatumia chakula kusudi wapate kuua wengine, wapate kuharibu maisha ya wengine. Kuna watu ambao wanatumia chakula kusudi wao wenyewe wajiue wao wenyewe. Hiyo ni kama mambo ambayo sisi sote tunajua. Ya nilikuwa natafuta tuzungumze kidogo kwa hii, kwani hata Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 10 31 wanasema basi lolote mfanyalo, kama ni kula au ni kunywa, fanyeni mambo yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni lazima tufanye mambo yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata kwa kula tufanye kwa utukufu wa Mungu, kwa kunywa tufanye kila kitu yote kwa utukufu wa Mungu. Ni kuangalia kama hiyo kunywa ama kunywa inamupa Mungu inampa Mungu utukufu ama haimpe Mungu utukufu. Najua Biblia inasema mpende, wanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Maana gani hii wakisema hata kwa chakula ama kwa kunywa, ishara kwamba unampa Mungu utukufu, inamaanisha kwamba hata kwa kitu kidogo sana ile ambayo unasikia kama unaweza dharau, ni lazima utumie nayo pia kwa utukufu, kwani maisha yako yote ni lazima utumie kwa utukufu wa Mungu, kwa kumpa Mungu utukufu. Nilikuwa natafuta kuambia kwa hiyo sana sana. Tena kitu ingine, uangalie kila kitu nakula. Ni lazima ujue unakula kitu kizuri ama hakule kitu kizuri, kitu ambayo itakusaidia ama kitu yenyewe itakusaidia. Ndio kwa maana wanasema chakula ni kama silaha kubwa sana ambayo shetani anatumia. Tunaweza tia video zingine nyingi sana za kuwafasiria kuhusu chakula na hisi chakula inaanza tengenezewa mwizi masiku siku hizi wanatengeneza chakula kwa njia tofauti, wanachanga vitu vyenye hawapashi changa, wanatia sumu ndani kusudi wao watu. Yaani ukimtafuta mwenzako mwenzako ni lazima umpitie, watu wengine wanapitia kwa njia ya chakula, kwani unajua njaa, watu wengi hawezi kushikaza wabaki hivyo bila kula, ni vigumu sana. Hata kufunga huko kwa maombi kusema waseme ufunge inakuwa vigumu sana kwa watu wengi. Hiyo yote ni njia ambayo shetani anatumia kusudi apate Wakristo, apate watu wa Mungu, apate kuangusha watu wa Mungu. Ni lazima tuangalie vizuri, usikule chakula yoyote ile, kila kitu ambayo sio chakula yoyote, hata kitu ingine yoyote yoyote, kitu yote utakaofanya ni lazima uwaze hii kitu ninafanya inampa Mungu utukufu ama haimpe Mungu utukufu. Kama haimpe Mungu utukufu na kama ni mtu wa Mungu uko Mkristo, ni lazima uache hiyo. Asante sana, mubarikiwe sana.